Enoch Mpole, hali kadhalika Marcel Kaheza. Safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji ya Polisi na shughuli pevu leo. Ule ndo ule utamu wa kabumbu unapoonekana haswa. Bonventure weka ndani, goal! Mapema zaidi Polisi Tanzania wanaandika bao la kwanza, na nilisema Marcel Kaheza Bonventure mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Mpira ambao ulipigwa ulionekana kana kwamba hauna madhara katika lango la timu ya Dodoma Jiji FC, ukawachanganya wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji na mlinda mlango Alon Kalambo akiwa hana la kufanya. Umekwenda moja kwa moja ndani ya nyavu za timu ya Dodoma Jiji FC. Polisi Tanzania wakiwa nyumbani wanatangulia, inawachukua dakika 12 tu. Dodoma Jiji FC imeshinda michezo miwili na kutoka sare mchezo mmoja. Weka bao la pili, wanasema mgaagaa na upwa huwa hali wali mkavu. Baada ya kosa kosa kadhaa, Tariq Seif Kiakala anawaleta kati kwa mara nyingine mashabiki wa timu ya Polisi. Bao maridadi kabisa, bao la pili, Tariq Seif Kiakala mara hii akiuangalia udhaifu wa mlinda mlango Alon Kalambo amekaa vipi, na akapima vipimo vile vya hesabu madhubuti kabisa, na mlinda mlango akuweza kuona. Ulikuwa ni mpira ambao Hassan Maulidi alifanya kama kunyunyiza tu, akaluka mahali, yule ni Marcel Kaheza akautuliza kifuani mpira ule, akatia shuti linakwenda anakotagia kanga. Polisi Tanzania 2, Dodoma Jiji FC hawajapata kitu. Moja kati ya bao maridadi kabisa, bao ambalo pengine likawa linarejesha heshima ya Tariq Seif Kiakala. George Mpole, pasi ya upendo, weka Kaiser, goli la tatu. Jahazi la timu ya Dodoma linazidi kuzama, jahazi la Dodoma linazidi kuzama. Ni pasi ya upendo kwa Marcel Kaheza Bonventure, kwa mara nyingine tena anarejesha furaha na kuizidisha zaidi. Bao la tatu. Wanasema ukizoea kula uyoga iko siku utakula kichuguu. Ndivyo ambavyo dhahama inawakuta hii leo Dodoma Jiji. George Mpole alianzisha mashambulizi ambapo Marcel Kaheza akimtazama goalkeeper Alon Kalambo na kuujaza mpira ndani ya nyavu. Mashujaa wawili leo, Tariq Seif Kiakala na Marcel Kaheza Bonventure, wakiwa na ushirikiano mzuri kabisa. Ni dhahiri kabisa unaendelea kuwapa nafasi ya kuongoza mchezo huu kwa dakika kadhaa.